Acha nikuambie ndugu yangu, Mbadi azoee kiongozi wake. Baada ya baba ni babu. Na tunasema
Kuna mazungumzo ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mtandao na pia baadhi ya viongozi ambao wanadai kwamba nia yako nyingine pia ni kuongoza jamii ya Wajaluo, yaani uchukue nafasi ya kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga kama kingpin. Na juzi nimeona CS Mbadi akizungumza katika hafla fulani akasema kwamba hauna uzoefu, kwa sababu alitaja majina akasema mambo ya Tialala, tukajua vile ametaja Tialala huyu anaongelea Babu Owino.
ndio.
Hata akasema kwamba hata maziwa bado haijatoka kwa mdomo na tayari unadai kwamba unataka kuongoza jamii. Hili swala ulichukulia namna gani?
Babu Owino is late kukuwa rais. Niko late my brother. Kitu yenye wakina Mbadi wanasema wamezoea siasa ya uzee. Wacha nikuambie ndugu yangu, Mbadi azoee kiongozi wake. Baada ya baba ni babu. Na tunasema Gidi, sikiza hii.
Kwa hivyo leo unatangaza hapa Radio Jambo,
Sikiza hii. Sikiza hii. Baada ya baba, saizi baba ndiye ako kwa kiti.
wewe ndio king, the next kingpin. Yes.
Lakini baada ya baba ni babu. Na tunasema huyu ni babu wa baba. Unanielewa vizuri? Ya pili, kwa nini nasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu ni babu, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Babu kwa sababu. Bila babu tabu. Umejua watu watasema, oh, unasema nini? Hatuwezi ridhi baba akiwa hai. Huyu ni baba yetu, ako kwa kiti, lakini we must prepare the next leadership. Hiyo ndio vision. Hatuwezi ishi tu ati saa zile sasa baba amewacha siasa, sasa hakuna uongozi. Wale watu ambao wanataka kuleta vita, mimi niko tayari walete vita. Mbadi ni CS wa finance, akitaka vita akuje. Mimi niko kwenye msituni huku opposition, huku msituni pia ajue tu kuna wild fruits tunaweza kula, kuna wild animals tunaweza kula. Kwa hivyo chakula haikosi huku msituni. So sisi tuko tayari.
Je, wafikiri kwamba the country is heading in the right direction?
The country is not headed in the right direction. Kwa nini? Kwa sababu gharama ya maisha bado iko juu, ushuru bado iko juu. Tunaona watu wanachukuliwa pesa mpaka ya hii ya unaffordable houses. Kwa nini nasema unaffordable housing? Kwa sababu pesa yako inachukuliwa, lakini huwezi pewa hiyo nyumba, utawahi ona. Na pale kwenye mitaa wanasema mama mboga nunue nyumba, hii nyumba ni 2 million, zingine ni 3 5 million. Ndugu yangu, yule mama mboga ambaye anapata shilingi 100 kwa siku, yule bodaboda rider anapata shilingi 50, 200 kwa siku, yule conductor, huyo mtu hajawahi pata shilingi 20,000 kwa mkono hivi mara moja. Unataka alipe shilingi milioni 2, atalipaje shilingi milioni 2? Education sector utaibika zaidi. Hii education, mtoto wako mwenyewe Gidi cost, unaambiwa ya kwamba kama unafanya arts courses lazima ulipe around 300,000 Kenya shillings. HELB sahii haitoki on time, watu wanawekwa kwa band levels. Ndugu yangu, medical courses 600,000, utalipaje hii hela? Lakini serikali ilituambia education itakuwa free. Rais alipokuwa akisoma 1980s alikuwa anapewa boom. Boom ilikuwa grant, inamaanisha elimu ilikuwa bure mpaka university. Nini imefanyika sahii ambapo hatuwezi weka elimu bure? Jana uliona CS wa health venye alikuwa anaongea arrogance. Ni nini? Nyinyi wenyewe mlikuwa mnalia wakati wa Uhuru Kenyatta, mnasema oh, sisi tukiingia hatutafanya haya mambo. Ni nini inaendelea? Nini inafanya binadamu?
Wewe ile chama ambayo utakuwa unatumia pale, una uhakika gani kwamba utaweza kupata majority MCAs ili uwe na kazi rahisi ya kuendesha shughuli za kaunti ya Nairobi? Na pia ikiwa labda chama hicho haitakuwa imetoa rais, ni vipi utaweza kushirikiana na serikali kuu ili kuendesha shughuli za Nairobi practically? Ndio maana nimekuuliza hii mambo ya chama.
Umejua bibi, shida ni moja ndugu yangu, wana Nairobi wameshakupatia trust uwafanyie kazi. Wewe shida yako kama kiongozi bado unaangalia uko na MCAs ama una MCAs, umeanza siasa. Hiyo ndio the basic problem yenye ina affect leadership.
Ingia pale kama kiongozi, weka siasa kando, ita MCAs wako. Hawa sasa ni wako wenye walikuwa na wewe kwa chama mrengo moja ama wenye hawakuwa na wewe kwenye mrengo moja. Kaa nao chini. MCAs ukiwatolea Ward Development Fund on time, uwapatie salary yao on time, na tena kila MCA umwambie, ndugu yangu, dadangu, mimi nataka tu develop ward yako, nataka unipatie projects zako in a year, nataka kama 5 to 10 projects zako nataka tuzifanye in a year. Nikuulize, ukifanya development hivyo ambayo una develop MCA na ward yake, unamuongeza term nyingine, mwenye anataka kwenda MP pia atakuwa na ambition ya kwenda MP juu ataonekana amefanya kazi. Ukimfanyia kazi hivyo, MCA mgani atakuwa na dream ya kukuimpeach? Ukiingia pale, watu wenye wanaingia pale wako na nia ya kutengeneza pesa kama magavana. Hiyo ndio inafanya greed, wanang'ang'ania pesa pale, MCA hajapewa yake, yeye mwenyewe anataka kule ya MCA, hiyo ndio inaleta hiyo shida yote. Lakini ukiamua ya kwamba kazi tunataka tufanye mbele ya Mwenyezi Mungu, MCA hata kuimpeach, kwa sababu MCA atakuimpeach tu akijua ground yako ni mbaya.
Hakuna MC atalalamika.
Juzi umeonekana na Wiper, Kalonzo Musyoka. What is the deal? What's happening?
Mimi bado sijasikia Kalonzo akisema ya kwamba ametoka kwenye Azimio. Wacha nikuelezee ndugu yangu, Kalonzo alipokuwa akikampeni kwenye Azimio alikuwa mtu mzuri. Kalonzo hakuomba hata deputy president, lakini alipatia baba kura, si ni kweli? Baba mwenyewe alikuwa anatafuta kura. Baba mwenyewe anaongea na Kalonzo mpaka sasa hivi. Baba aliniambia naongeanga na Kalonzo, Kalonzo aliniambia naongeanga na baba. Babu akiongea na Kalonzo kuna shida? Kama baba anaongea na Kalonzo hakuna shida, si ni kweli?
Yes.
Lakini Kalonzo alipokuwa akikampaign presidential campaign, si alikuwa mtu mzuri? Saa hizi amekuwa mbaya aje? So hii bado ni extension ya Azimio.
Kwa hivyo nia yako ya kuweza kushirikiana na viongozi kama Kalonzo Musyoka ni kuweza kupanua labda uungwaji mkono, si kwamba unahamia chama cha Wiper.
Bado sijahamia chama cha Wiper. Mimi mwenyewe kama babu, hata Kalonzo alisema pale waziwazi, babu ukikuja Wiper na kupatia deputy party leader. Si ni ukweli yeye mwenyewe alisema hapo? Lakini which means ananitakia mema. Mbona nisitakiwe mema kwenye nyumba yetu jamani?